Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu ambaye unanitafuta, unanitazama katika media. Ninaamini Mungu amekuweka hai siku ya tarehe 14 2026 mwezi wa 6. Naitwa Pastor Kale, niko Kahawa Wendani, Gospel Glory. Siku ya leo nimetamani kuongea na wewe mtazamaji wangu kuhusu madhabahu maovu. Maana kuna watu wanasema imani zao asiamini madhabahu maovu yako, lakini wao ndio wanaendea madhabahu maovu. Kuna mtu anakwambia kuhubiri kuhusu madhabahu ni sarakasi, lakini yeye anayapomoa kisiri. So madhabahu maovu ni reality ya kweli yako, na madhabahu ya kweli yako. Madhabahu ya kweli kazi yake ni kunena ukweli juu ya watu na kunena mambo ya Mungu, kufungua watu. Madhabahu ya kweli. Madhabahu maovu kazi yake ni kuharibu destiny za watu. So nataka niongee kuhusu hayo madhabahu maovu ili kuanzia sasa wiki hii uyashughulikie. Madhabahu maovu yanayopinga watu kwa familia. Siku ya leo naomba nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa kwanza. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakaimiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zifunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Neno ambalo tumesoma ni amri ambayo Mungu amenena akipatia Musa ya kwamba nchi mtakayoingia, hii ndio amri mtakayoitunza. Hakikisha mumepomoa madhabahu ya mji huo, mumevunja ashera zao, nyumba zao, nguzo zao, kila kitu chao. Hakikisha mmeangusha, na mtakapoangusha, hapo ndipo mtainulia Mungu madhabahu. So watazamaji wangu, kunayo madhabahu ya kishetani yanayofanya kazi katika familia, na madhabahu ya kishetani kazi yake ni kuhakikisha kumaliza destiny za watu, kumaliza kazi za watu, kumaliza ndoa za watu, kumaliza vitu za watu. So haya madhabahu hayana uwezo, yako na uwezo wa kumaliza vitu vya watu katika familia. Hata haya madhabahu yanamaliza mpaka waombezi. So madhabahu haya ninayaongelea sio mazuri, ishara zake ziko. Ishara ya kwanza ya kujua kuna madhabahu maovu kwa familia yenu, ishara ya kwanza, watu hawakai kwa ndoa. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Masista hawakai kwa ndoa. Mabradha ukiangalia kutoka mkubwa hadi mdogo, wanaoa wakifukuza, wanaoa wakifukuza. Wake wako nao ni wake namba 7, namba 8. Na hata kama kuna mmoja ako na mke wa kwanza, mpango wa kando, usharati ni mwingi kwake. Hiyo ni ishara ya madhabahu maovu. Wasichana kudivosisha ndoa, hawakai kwa ndoa. Na wengine wameolewa ati wakasema hatutaki ndoa. Ishara ya madhabahu maovu. Ishara ya pili, Magonjwa yanayoleta vifo kila wakati yanazunguka yanazunguka hadi ya kule mtu. Mkizika huyu mtu yanachipukia kwa mwingine, yanamkula yanamkula hadi tena yanammaliza. Mkimaliza anachipukia kwa mwingine, yanakula hadi watu wamekuwa na wale watu wanakula ni wasomi, watu wangeokoa familia, watu wangeokoa kijiji. So haya madhabahu yako na ishara hiyo. Ishara ya pili au ya tatu yanahakikisha amuelewani. Mimi hata naangalianga familia yetu, unakuta mnaweza panga kitu, lakini mmoja atasimama akatae na wengine wakatae. Hii familia kutoelewana ni madhabahu maovu, ni madhabahu ya kishetani, yanafanya kazi, yanahakikisha amuelewani. So haya madhabahu yanahitajika yapomolewe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali pa ambapo wachawi, wakanga, madevil worshiper wanakutania kutoa sacrifice, wakinena mabaya juu ya mwenye haki. Ni sawia madhabahu na mahali kama hapa, mahali tunakuja kuabudia Mungu, mahali tunakuja kutafutia Mungu, hapa ndipo madhabahu. So kuna madhabahu ya kishetani ambao wanalaania watu, na hapo ndipo wanatoa sadaka ya uovu wakilaania watu. Hapo ndipo wanatoa sadaka wakiitia majina za watu, wakitaja majina fulani, umeolewa na harusi hautazaa. Ndio unakuta watu wako kwa ndoa miaka na hawazai. Ndio unakuta hayo madhabahu wanaanza kusema fulani, unajifanya umeokoka, tutaona uokovu mahali utafika. Wana cancel wokovu wa mtu, madhabahu maovu. Wanahakikisha haya madhabahu wanafunga mpaka vyakula haukuli vizuri, wanafunga mpaka pesa haupati vizuri, madhabahu maovu. So haya madhabahu yanahitajika kupomolewa, na njia ya kuipomoa ni njia tatu. Njia ya kwanza ni wokovu, kuokoka, wokovu wa kweli, utakatifu na wokovu wa kweli, kusema kuanzia sasa nimeokoka na Yesu ni Bwana. Maana ukitangaza wokovu utatoka kwa mila zao na utasapoti mila zao, na hapo ndipo Mungu atakusaidia hizi madhabahu upomoe. Njia ya pili, kuwa mtu wa kuomba na kufunga. Simama tuseme nimeokoka na leo hii naingia maombi ya kuomba na kufunga ili nivunje haya madhabahu. Njia ya tatu ni njia ya kuwa kwa ibada, kuwa kwa kanisa la kiroho, kuwa kwa ibada, lipa fungu la kumi, kuwa mtoaji kanisani, kuwa msapotaji wa Injili, na madhabahu ya kwenyu yakiinuliwa hayatakuweza. Jambo la nne ambalo nitaongezea, kwa mtu ambaye uko na msimamo katika wokovu wako, ya kwamba huu wokovu nimeokoka sio wa kawaida. So simama kwa msimamo, na ukisimama kwa msimamo utakuwa mtoaji ukiomba. So namalizia nikisema tunapomoa madhabahu yaliyo maovu, maana ni amri iliwekwa tuyapomoe. So enda kanisani, kuwa na msimamo na Mungu atakusaidia. Madhabahu ya nyumbani hayatakuweza. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa mtazamaji huyu, pomoa madhabahu ya kwao na umupe amani kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu naomba, amen.